Kuimarisha nguvu zetu katika kupambana na majanga mbalimbali. Serikali kwa upande wake itaendelea kuhakikisha uhusiano mwema uliopo na wadau wote unaimarishwa. Ninawashukuru wadau wote na ninawasihi sana, endeleeni kuunga mkono jitihada za serikali kwa mustakabali wa ustawi wa wananchi wote. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninapenda sasa niweke msisitizo katika masuala muhimu kama ifuatavyo. Mosi, wadau wote tuendelee kushirikiana na kuweka mikakati ya kuongeza chachu katika maadhimisho haya na ikibidi kwa siku zijazo yafanyike zaidi ya siku moja. Pili, ninatoa wito kwa mashirika yasiyo ya kiserikali, sekta binafsi na taasisi za dini kuimarisha ushirikiano na serikali na kujiunga katika mtandao wa kitaifa wa usimamizi wa huduma za kibinadamu. Kwa kufanya hivyo, tutaongeza uratibu, uwajibikaji na ufanisi katika kushughulikia majanga. Tatu, kwa kuwa tayari serikali imeshaweka utaratibu mzuri wa uratibu wa maafa kuanzia ngazi ya chini hadi kitaifa, watendaji wote ikiwemo wale wa serikali wawajibike kwa haraka wakati wa majanga yanapotokea. Kila mdau awajibike kikamilifu katika eneo lake kama ilivyobainishwa kwenye miongozo iliyopo. Nne, kila taasisi ihakikishe inaweka utayari wa kukabiliana na dharura na majanga wakati wowote kwa kuzingatia aina ya shughuli zinazofanywa. Tano, kwa kuwa yapo majanga ambayo hayakwepeki, ninawasihi sana watoa huduma za kibinadamu kutilia mkazo swala la kuelimisha umma. Wananchi waelimishwe kuzingatia maelekezo yanayotolewa na wataalamu ili kupunguza athari za majanga yanapotokea. Sita, swala la utunzaji wa mazingira ni muhimu sana katika kukabiliana na majanga hususan yale ya asilia. Nitoe wito kwa wananchi wote kushiriki kamilifu katika utekelezaji wa mikakati na kampeni zote za uhifadhi na utunzaji wa mazingira.